Habari ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu ambacho kinaitwa Si Ustaarabu. Leo Ijumaa nyingine tena ambayo ni nzuri sana, tunakutana tena kwenye kipindi chetu, na studio siko peke yangu, nipo na mimi Asnati Lusinde, tupo na Helena Steven. Leo tutakuwa na kipindi ambacho sio ustaarabu, kinahusu vijana. Vijana au niseme wanaume, Helena, eh?
Eh.
Kuna baadhi ya vijana wanakuwa na kawaida ya kuwadanganya wasichana, Helena. Unakuta mvulana anamfata msichana au mwanaume anamfata mwanamke, anamtia nyambo. Unajua anamtia nyambo, anamdanganya, bwana, mimi nakupenda, nataka siwe mke wangu, nataka nikuoe, maneno mengi anamdanganya. Kumbe yule mtu anakuwa anamtaka yule mtu kwa siku moja tu, ana mawazo yake huko, ana mastresi yako, anaona bora aende akamalizie pale. Mwenzake anajiweka kwamba mimi nimepata mtu, kumbe yule bwana hana mpango. Kwa hiyo sasa hivi mimi nachoona kwamba wanaume msio waongo.
Eh.
Kama unamtaka mtu kwa leo, mwambie bwana, mimi nakutaka lakini kwa leo tu, au mimi nakupenda lakini nikiwa nakuhitaji nitakwambia, ili asikae akisema kwamba mimi nina mpenzi, au sio Helena?
Eh. Tena Dasnati, kuna wengine utakuta msichana watu mwenye kaka zake kwao katulia tu vizuri.
Mm. Mm.
Wanaume wanakuja pale watakamuoe, wanakuja wanaume kibao wanakataa.
Mm.
Alafu wewe unakuja huko sio kwa wanaume mpaka dawa za bibi yako, sio za babu yako.
Eh.
Ukishafika pale unamtongoza yule mdada vizuri tu. Kumbe umemtamani tu kwa siku moja.
Eh.
Basi bora umwambie kama unavyosema, bora umwambie. Basi kwa leo anakuja pale anapokutongoza anaanza, au mimi nimekupenda, mimi nataka nikuoe, mimi nakwambia na nyumba tatu, ile nyumba moja nikishakuoa nitakupa wewe. Yaani unakuwa mdada watu unamuongopea maneno mengi.
Mm.
Anaingia mdada watu mimi mazima mazima. Sina nielewa. Vile kishaingia mdada mazima mazima, anakaa narudi kwa mama, nimepata mtu hivi na hivi na hivi. Kumbe sasa kumbe ulimtamani tu. Ukishamuita akishakuja pale, basi unaanza kumblock, akupigia simu patikani mara hivi. Ule anakuwa sio ustaarabu. Utakuta mwingine kama hivi mtu ana roho yake, ana roho ndogo, utakuta ndio hivyo achukua sumu anakunywa, mwingine achukua naniu, anajinyonga, mambo ndo kama hayo.
Na wanakuwa na maneno mengi Helena, wanakuwa na maneno mengi mpaka unajikuta wewe unaingia mkenge.
Eh. Eh.
Unakuta mama mtu mzima lakini anaingia mkenge, unajua, kwa ahadi alizoahidiwa. Eh? Unaangalia kwambia wewe usijali, mimi kama nyumba nitakujengea. Eh? Mimi na bodaboda 4, mimi na maisha. Yaani kwanza mimi ukinisikiliza mimi tu, kila yani matatizo yako yote yameisha.
Eh, akwambia, yaani mbona maisha yako? Yaani ushatoboa kabisa.
Eh.
Tena anaanza, hivi una ndoto gani wewe? Ah, mimi nilikuwa nataka tu au anakuja pale anaanza nakwambiaje? Ah, mimi kitu gani unapenda nikufanyie? Ah, mimi napenda nifanye biashara. Biashara gani? Usiogope. Usiogope, sema. Wewe unaanza, nataka nifungulie duka la madela, sijui viatu, sijui nini, muone.
Eh. Eh.
Hamna shida. Yaani ukiwa na mimi, ukiwa na mimi, vitu vyote vinawezekana hivyo. Hamna shida, ukiwa na mimi sawa tu. Wewe tena haya unajimaliza. Kumbe wote uongo. Mwenzako tu pale amekutamani kwa siku moja basi.
Sasa hiyo yote kwamba nitakufanyia hivi, alitaka kujua tu kwenye maisha yako wewe unapenda kitu gani na atakuingizaje sasa, eh?
Eh.
Yaani kwanza advertise siku ya kwanza tukamaliza akakupa hata 20,000 au 30,000.
Eh, tena unakuta mwingine anaanza, dada njoo, naomba namba.
Mm.
Wewe tena unaanza namba yangu 2000, anakupa 10,000 kwa kutoa wenge.
Anakuzimua kwanza kidogo.
Eh, anakuzimua kwa kutoa wenge, anakupa 10,000.
Eh.
Eh, asante. Anakutumia message ujibu, anakupigia mbona ujibu? Ah, sina salio, akutumia vocha wiki nzima. Ili mradi tu ujiingize.
Yaani wewe anakwambia jiunge bando la mwezi.
Eh.
Eh, bando la mwezi na utalia nalo hilo, maana yake akishakublock ile bando lako utakuwa unalitumia una
Kwanza umesikia Dasnati? Ilo bando kabla hata haijaisha ushaachwa. Ilo bando alokuwekea la wiki tu.
Mwezi unafika Helena, mwezi haufiki.
Haufiki.
Yaani yule pale shida yake anayoitaka yeye hiyo akishaimaliza wewe imeisha. Wewe tena umekuta naye ahadi ulizopewa, na kwamba umepewa ahadi kama zote, mtoto watu acha ujiachie, na kwambia paka juu ya bati.
Eh. Eh, wewe tena si?
Paka wapi unajimwaga kutoka hapo block nga.
Eh, tena sasa utakuta ukishakutana nao anaanza. Unajua ile sheria pale nani? Pale Mfenesini?
Eh.
Sheria yangu ile. Unajua ile sheria sio ya Mbagala, ya kwangu.
Ya kwangu ile.
Eh. Pale Mbagala pale kuna sehemu hivi kuna duka. Wanauza vipodozi sio nini? Umeona pale vile vipodozi vya Juma? Duka langu lile watu wanajimaliza. Nimepata mtu.
Ana mabiashara yake tu mwenyewe.
Watu kwa sababu mashoga zako wanakuuliza, ehe, huyo mtu anaitwa nani? Wewe ulipokopa kichwa box sasa, kwa sababu wewe uelewi chochote, anaitwa fulani.
Mhm. Mm.
Watu wanashangaa, wanaambiwa dereva bodaboda mzuri tu.
Eh.
Lake alijui.
Lakini tena anakuongopea hivyo hata baskeli hana.
Basi yana ana madeni kila sehemu, yani sehemu zote za chakula yeye kakopa.
Eh.
Yaani mpaka yani anakopa kila sehemu, kwenye akaenda kwenye chakula kakopa, kaenda dukani ana mikopo, lakini anakuja kutia nyambo kwamba ana sheli tatu, ana nini.
Eh.
Wanaume msi waongo, fungukeni tu, tuambizane tu ukweli sasa hivi.
Eh, bora.
Na wanawake na nyinyi vile vile fungukeni. Mwanaume anakuja na kufuata, muulize unanitaka kivipi? Unanitaka kwa leo tu au unanitaka kwa siku zote? Yaani sasa hivi tusiogopane, ili tusiumizane, kila mtu afanye mambo yake.
Eh. Eh, au utakuta muda mwingine mtu anakufa, tuondoke kwangu, mwingine anakupeleka mpaka kwake. Haya, unaenda pale unaangalia nini unavyoishi pale, unaishi tu kama ndugu, si unanielewa? Ukishaondoka pale, jamani pale pazuri. Eh, nyumba yangu ile, kumbe kapanga. Pale alipo kumbe kapanga, hata nani ya chumba yenyewe haijui. Yeye anakuongopea nyumba ya kwake. Wewe wajimaliza huko kwenu. Yaani shoga yangu alipata mkaka tu, ana nyumba yake nzuri, wewe acha tu.
Wanaume wengi wanakuwa wanamtaka mwanamke, unakuta mwingine ana masesi yake, mwingine ana mawazo yake, mwingine kagombana na mke wake, mwingine ana mambo yake, kamwacha mke wake, ana mambo mengi.
Eh.
Kwa hiyo ile anaichukulia kwamba ngoja nitafute sehemu yoyote ile angalau tu nikapate afadhali. Sasa ukienda sehemu mweleze tu ukweli ili msiumizane. Mwambie tu ukweli, bwana, mimi nimekufuata, lakini kukufuata kwangu mimi sina nataka kusema kwamba nataka nikuoe, nataka nikufanyeje.
Eh.
Mueleze ukweli kwa kuna moja mbili tatu. Akikubali sawa, akikataa sawa. Na nina uhakika wapo hao watu wamekaa special kabisa wanasubiria hayo madili.
Eh.
Elena, wewe dili huiwezi kama hiyo. Kuna watu wamekaa wenzako wanasubiria madili kama hayo.
Ahmed kama siwezi.
Tena naambia hewe utanipa shilingi ngapi? Wanapanga sasa kama vile anauza mchicha. Wanapanga, bwana nitakupa kiasi fulani, wanamalizana. Kuliko unaanza kwenda kumtia mtu mauongo kibao, eh?
Eh.
Unamweka mtu kwenye site ambayo hata kuitegemea, mwenzako anajiachia, anakaa kwenye, anajua mimi nimepata mtu, nipo kwenye mahusiano. Kumbe wewe dereva tu unapita pale.
Eh, kwa pita alafu sasa utakuta muda mwingine mtu kama hivyo darasa letu anavyosema. Msichana tu mwenyewe katulia zao mpole, mwenyewe ajiheshimu, mavazi yake anavaa ajiheshimu, si unanielewa? Eh, basi unaenda pale unakumharibia maisha yake yote. Utakuta pale unaenda kumbe umemtamani tu pale. Oh, una mavazi mazuri wewe. Yaani wewe ndio mwanamke wa kuoa, si nini wewe? Kumbe si unajichekesha. Kumbe ana lolote pale mwanzo kwa kuongopea.
Hapo alipo kashashitakuwa serikali za mitaa, anani atoe huduma za watoto, ana watoto watatu wake wanne.
Eh.
Hatoi hela ya kula, hatoi nini. Ukienda tu serikali za mtaa faili lake lipo, polisi faili lake lipo.
Eh.
Yaani wewe fikiria mtu mpaka familia yake inamshinda. Anakuja kukudanganya wewe. Kwa hiyo na sisi wanawake tusio tunakubali kuambiwa. Yaani tukikwambia hivyo tu mimi nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, ahadi kibao. Hizo ahadi wanakuaga nazo, kuna kitu wanakitaka.
Eh, kweli.
Wakishamaliza hapo wenzako hawana ahadi, hawana nini. Hao wanakula kona, wanafanya maisha yao. Unabaki unalia na mito ndani, unalia na magodoro ndani. Kwa hiyo kifupi wanawake washtuke na wenyewe.
Eh, umesikia tena Asnati? Unakuta labda msichana mwingine pale anamfuata mama yake, mama, muda ule ulivyoniagiza sio labda sehemu gani, nilipata mwenyewe. Kuna mgeni anaweza akamhadisia mama yake.
Unajua kuna mama yako mwingine anakuwa kama shoga yako.
Kama shoga yako. Mama, nilipata mtu sijui kaniambia atakuja atakaje nyumbani. Si mama mtu anashukuru, bora hata mwanangu kapata nini mtu wa kumstiri. Haya, huyo mwanaume anakuja lini, anakupangieni mpaka siku mama mtu na huku ulipo. Hata kama leo ndakukopa, unapika mko wangu anakuja. Siku ya siku nampigia simu hapatikani.
Patikani kabloku.
Eh, unapiga simu kabla unapiga simu bado anatumika, hapatikani. Mwisho wa siku kama kile cha kwanza ndio mnaanza kula wenyewe.
Mnagawa hadi majirani, siri zinatoka, maana unakaa na loloni mwisho wako unamwalisia jirani yako.
Ehe, na mnagaa majirani. Eh.
Hivi unajua kwa nini nimeleta chakula mwenzenu? Imetokea hivi na hivi. Hasa huko ni kuzalishana, ndio maana wakuta wengine sasa mnapigwa vilogo.
Eh.
Wanakupiga kilogo na nitembea mtaani huko na singlet umefunga kichwani. Kwa sababu gani?
Eh.
Mambo mengine yanatia hasira. Usimdanganye mtu. Kama unataka kumwambia mtu, kama unampenda kweli mwambie ukweli. Huna shida nayo, una mambo yako tu na sababu zako, basi eleza. Kama mimi nikikukatalia, utampata jengauza tu mwingine atakuelewa.
Eh. Eh. Mimi kuna mkaka fulani hivi kule nyumbani kwetu kuna biashara, kuna kuja hapa anauzaga uzaga yule mkaka sema leo msimsimie kwa ubaya. Yule mkaka siku anajua anakuja anajua kanadisiaje. Yaani kwa rafiki yangu je, yaani ana story nyingi nikaanza. Yaani hapa nilipo hapa nafanya hii kazi ila wakwe zangu hawajanauza duka la nguo. Ushaelewa? Kwa kumbe kule kwa wakwe zake, afu kwa wakwe zake Morogoro. Kwa wakwe zake kule kaongopea, mimi nataka nioe mke na mtoto wenu sijui nini.
Mimi mjini nafanya kazi fulani. Kumbe ile kazi anayoifanya huku tofauti, sio kazi hiyo. Wao wanaijua kule.
Sasa uongo unakujaje? Kwa sababu kuna matatizo yanaweza kukuta familia ikaja.
Ehe, umeona eh?
Inakuwaje sasa hapo kama sio ndakumbuka mtu mzima?
Inakuwa sio tabia nzuri.
Elena, kabla tujafunga kipindi, muda umeshaisha. Unawaambia nini wanaume au vijana wenye tabia kama hizi ambazo wanazopenda kuongopa ongopa?
Yaani mimi ushauri wangu na hapa, wanaume wenye tabia kama hizo zo tabia waache. Sasa wewe kama kuja kunitongoza wewe tu niambie tu mimi nimekupenda hivi, yaani utajua wewe utanifanyaje. Ila sio anze kujizungusha mara oh mimi nina magari yangu matatu nitakupa moja, sijui nina sheli, sijui nitafanya nini. Ah, mimi sitaki hizo habari. Maana najua tu hizo zote tu uongo tu hapo na tunaita habari za uongo. Yaani tu kuweni wawazi. Kwa ukifuata mtu wewe ongea tu shida yako pale basi. So anze kumuongopea mtu mara mimi na nini na nini, ah, hiyo tabia sio tabia nzuri. Tena wabadilike kwenye tabia kama hiyo.
Kweli kabisa inakuwa sio ustaarabu, kwa sababu unamwekea mtu malengo ambayo yeye hakutarajia kuwa nayo. Unamtia mtu kwenye vibe, unajua. Maana hizo ahadi hizo unazoziahidi wewe utekelezi hata moja. Unamwambia mtu na bodaboda 7 kati mkokoteni tu unakuchotea maji nyumbani kwako. Unamdanganya mtu na magari sijui 7. Sijui ni kumbe mwenyewe una maisha magumu, una shida mpaka kwenye komwe lako loko umekaa nalo hapo. Huo unakuwa sio ustaarabu na sio tabia nzuri jamani. Mwambie mwanamke tu ukweli. Akikataa mwache akatae. Utampata mtu mwingine, sio lazima awe yeye. Lakini mchezo kwa unamuongopea mtu, unamwahidi kitu ambacho wewe huna uwezo wa kukifanya, ndio maana mnalogwa, mnageuzwa machizi. Jamani, leo tunamaliza kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo ni Ijumaa, panapo majaliwa Elena, mpaka Ijumaa tatu Mungu akitujalia tutakuwa hapa. Wapenzi watazamaji wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii, Mungu akitujalia tutaonana Jumatatu. Kwa elini.